The playlist.
Back again kwenye show la Kibabe The Playlist kama kawa, mimi ni the Baddest boy Omary Tambwe aka LilOmmy, live kutoka Kawa Beach, Dar es Salaam. Tupo na Made in Africa, zao la Africa. I got Nedy Music. What's up, what's up, what's up? Inakuaje wewe mzee? Shwari?
Bomba kabisa.
Kama kawa?
Mzuka.
Haina noma, au sio? Naona umekuja na DOZEE mzee.
Ah, sana.
Hatari sana. Naona pia umekuja na new look, muonekano mpya.
Actually, yeah, unajua msanii siku zote lazima uwe na muonekano tofauti tofauti, ili pia mashabiki zako uweze kuwavutia kwa njia tofauti tofauti, unajua.
Especially watoto wa kike.
Ndo zao, unajua siku zote hata kwenye show watoto wa kike wakinyamaza kimya, wanaume unajua kushangilia inakuwa kazi. Kwa hiyo watoto wa kike wakianza wanaume nao
Wanaliamsha ti.
ya vitu kama hivyo.
Sawa sawa sawa. So before tujaanza kusikia ngoma tano unazokubali na mastori kibao, kwanza inabidi ndio yaanze kusikika right now. Nataka kwanza kufahamu ile first time ilikuwaje mpaka mkakutana na Dimpoz, kaingia PKP, kazi zikaanza and stuff like that.
Kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa mimi nimeandika wimbo ambao ulikuwa ni ile Usiende Mbali. Ya, nilikuwa nimeandika wimbo kipindi hicho ambacho sikuwa na plan ya kusema kwamba nataka kujiunga na PKP, ama sikuwa na plan ya kusema kwamba PKP ndo itakuwa uongozi wangu, unajua.
Yeah.
Nilikuwa na plan ya kusema natafuta msanii ambaye ataweza kufit katika nyimbo yangu nikaweza kufanya naye. Kwa hiyo ikapelekea baada ya kurekodi demo nikakaa na washauri wangu ambao walikuwa ni mabro na watu wangu wa karibu karibu, tukajaribu kusikiliza wimbo ule na kuangalia labda okay, nani atafit katika nyimbo hii. Umeona? Hatimaye tukaja kupata jibu baadaye kwamba Ommy akikaa atafit katika wimbo. Je, tunamfika vipi Ommy ikiwa ana uongozi? Umeona? Kwa hiyo pale ndo ikapelekea kusema kwamba sasa hivi tunatakiwa tukae tufikirie labda tunafanyaje ili kupata kumfikia Ommy na akausikiliza uwimbo tukaweza kufanya. Kwa hiyo ikapelekea mimi kumtafuta manager wa Ommy wa mwanzo ambaye alikuwa ni Ommy nani Mubenga. Umeona, nikakaa naye nikazungumza naye. Kwa bahati nzuri pia alikuwa ameshanifahamu kupitia pale darasani THT, aliwahi kunisikia na pia baadhi ya nyimbo zangu ambazo niliwahi kutoa mbili before hiyo ambayo nilimpelekea aliwahi kuzisikia na kuona video pia.
Yeah.
Kwa hiyo akanambia, nimejaribu kukufuatilia, nimeona kuna kitu unacho, kama ni kurekebishwa ni vidogo vidogo. Okay, tuje kwenye point kwamba unataka kufanya wimbo na Ommy.
Yeah.
Je, una malengo gani ya huu wimbo?
Yes.
Umeona kwamba utashoot video kubwa, utafanya promotion kubwa, kwa sababu mtu unaifanya naye ni mkubwa.
Uh-huh. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ikapelekea kuwa na maswali kwamba najiuliza mpaka sasa mimi sina uongozi. Umeona? Alafu kweli nataka kufanya nyimbo kubwa na Ommy, nimejitoa, nimefanya studio kubwa, audio ilikuwa kwa Naril, ya nilijitoa, yani kwamba nataka kufanya sehemu kubwa, kitu kikubwa ya.
Ulifanya kwa Na Real, si ndio? Yeah. Kitu.
Baada ya hapo akanambia nyimbo ni nzuri, Ommy anaweza akafanya, lakini kwa ushauri, kama ningekushauri kwamba tafuta uongozi ambao baada ya Ommy kuingiza sauti na kusema kwamba mmekubali kufanya, ina maana ushoot video kubwa na promotion kubwa, isiwe tu nyimbo inazagaa zagaa ukaharibu brand ya mtu.
Yeah.
Unajua ya
Malengo ya hiyo collab ni nini? Malengo ya hiyo collab.
ukaharibu kwamba unajua kwamba malengo yenu mnataka mfike wapi na hiyo nyimbo, alafu mwisho wa siku isifike pale ambapo mnapahitaji ifike. Kwa hiyo kiukweli nikamwambia kwamba tangu nilipotoka mpaka nilipofika kwako wewe sasa hivi, unajua nimepitia sehemu nyingi na kutafuta vitu vingi. Pia nimetafuta uongozi kwa muda mrefu lakini sikupata. Umeona? Kwa hiyo kama nitakuwa na vigezo vya mimi kuwepo PKP, basi niko tayari, naomba mnikubalie ombi langu. Kwa hiyo likawa ombi jingine la pili.
So wewe ukapeleka maombi.
Umeona? Akanambia okay, kwa vile mwanzo ulikuja na kitu hichi na ilikuwa nachukua nyimbo nimsikilizishe Ommy na uongozi mzima ili tujue, lakini umekuja na jingine la kusema unataka uwe kuingia kwenye timu, basi hilo litakuwa la pili, nitakujuza baada ya Ommy kutoka kwenye tuzo.
Uingie kwenye team.
Nakumbuka ilikuwa ameenda kwenye tuzo. Umeona? Ya, baada ya kurudi Ommy kwenye tuzo, wakasikiliza nyimbo, wakashauriana, then wakanipigia simu, wakanambia njoo tuonane tuzungumze. Nilipofika wakanambia vigezo unavyo, kama ni vitu vidogo vidogo tutakurekebisha na utakaa kwenye sehemu nzuri as a brand. Umeona? Kwa hiyo nafikiri tunaweza kuanza kazi. Ndipo hapo tulipokaa chini na kukubaliana na kuanza kazi rasmi.
Okay. So ilikuwa ni wewe kutaka collab na Ommy Dimpoz mpaka baadaye ukaingia team ya PKP.
Yeah.
I like that, I like that, I like that. Sawa. Katika hiyo hapo new look yako, nani designer wako?
Katika hii kiukweli naweza kuwapa hongera dancers wangu, kwa sababu dancers wangu ndo watu ambao kidogo nao wana tabia wanapigana na mimi kwamba tunazozanaga. Unajua, kwa sababu dancers wangu ni watu ambao nimetoka nao tangu mimi sijawa msanii.
Yeah.
Unajua mi mwanzo kabisa nilikuwa ni dancer, eh?
Mwanzo ulikuwa una dance, yes.
Yeah. Mimi pia nilikuwa ni mwalimu wa dancers wangu before kuwa msanii.
Nimeona humu kwenye DOZEE humu unapiga ma moves ya Michael Jackson stuff.
Yeah. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao ni watu ambao wamenijua mimi tangu zamani. Kwa hiyo hata tulipo sasa wanajaribu kuangalia vitu gani ili tuseme kaka yao ama baba yao waweze kuwa katika kitu mstari sawa na vitu tofauti.
Mstari sawa.
Kwa hiyo idea kama hii nilikaa nikafikiria, lakini pia wao ndo walionishawishi kwa wakati mkubwa sana, wakanambia ya fanya kitu kama hichi itakuwa vizuri pia, umeona. Na hatimaye nikafanya mwisho wa siku bila kuambia, nikawa surprise.
Ukafanya surprise.
Ya wamekuja wameniona, bwana hichi kitu ni mia kabisa, yani imekaa venye.
Imewaka.
Kwa hiyo hata Ommy pia nimemsurprise, unajua.
Ya nimeona alipost Instagram.
Ya baada ya kumtumia picha yeye ndo akawa wa kwanza kabisa kuzipost kwamba new style ya Nedy Music ni hii, ya vitu kama hivyo.
Sawa. We ni mtoto wa pande za Zanzibari, sawa eh?
Yeah.
Na Zanzibari tuwafahamu dini dini sana hivi ni nini. So mikato kama hiyo nini hivi, background yako kule nyumbani, hawamind mikato kama hiyo?
Kiukweli kwa nyumbani unajua inakuwa tabu siku zote, hakuna mtu ambaye atapenda kuona kitu tofauti, unajua, hasa kwenye kama swala hili la dini. Lakini tunapokuja kwenye kazi yangu mimi kama kazi yangu mimi, unajua vitu kama hivi vinakuwepo kwamba inabidi familia ielewe. Kama sasa hivi familia kwamba mwanzo ilikuwa haielewi mimi kufanya music, lakini mwisho wa siku imekuja imeelewa kwamba ime appreciate kile ambacho nakifanya na nimeweza ku prove wrong kwamba hichi kitu ni kizuri na ni kwa manufaa yangu pia. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea ndani yake kwamba inakuwa ni kitu ambacho kipo katika kazi yake, hakiko nje ya kazi yake. Kwamba tukija kwenye swala la familia tumekaa, unajua najivua ule unedi na kuwa mtu wa familia kama mtoto wa mama, kama mdogo wa kaka zangu na dada zangu. Kwa hiyo hii inakuja ndani ya kazi yangu, kwa hiyo sio tatizo kiukweli.
Okay.
Yeah.
I like that. Sawa. Na toka ambapo umeingia pale PKP, lengo lako kubwa kwanza lilikuwa ni kufanya collab na Dimpoz, baadaye ukaja na ombi la pili kuingia katika team kabisa ya PKP. Malengo yako makubwa kwenye mziki ni yapi?
Malengo yangu kiukweli, kuna muda nakaaga, niseme ukweli kwamba kuna muda nakaaga nasemaga, unajua mtaani kuna vipaji vingi sana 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 sana, lakini siku zote nakaa na kuomba Mungu kwamba nifike malengo yale ninayohitaji, kwa sababu safari bado ni ndefu ambayo sijafika.
Talents nyingi sana. Watu wana njaa. Yeah.
Nedy si kwamba anataka ajulikane Tanzania, labda East Africa, unajua nataka niwe mtu ambaye nitawakilisha Africa pia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pale ambapo nakaa na kuplan vitu vingi ambavyo nataka kuvipigia hatua ama kutaka kufika, support ya watu pia ni nzuri ambao naiomba kila siku. Pia naamini kama nitakuja kufika pale ambapo napahitaji, kiukweli mimi ni mtu ambaye nimetoka kwenye struggle za mitaani.
Yeah.
Ya, nimeona kwamba kuna vipaji vingi, naamini kwamba ipo siku na mimi nataka kuwa moja ya sababu ambayo nitazungumzika Nedy aliweza kumsaidia mtu fulani naye amesimama. Kama mimi leo Ommy amenisaidia nimeweza kusimama.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi natamani one day nije nisimame kwamba Nedy amemsaidia mtu fulani, lakini si sasa hivi, ni baada ya kufikisha yale malengo yangu ambayo nayahitaji.
Ambayo nimekuuliza ni yapi? Can you come out?
Malengo yangu ni kwamba sasa hivi ni kutaka kuwa mkubwa zaidi, kwamba kujitengeneza kuwa mkubwa, kwa sababu East Africa sasa hivi sio uongo, inanifahamu kupitia nyimbo zangu, kwamba nyimbo zangu zinachezwa vituo vikubwa vya TV, umeona.
Kujitengeneza kwanza mwenyewe.
Kwa hiyo watu wameweza kunifahamu kwa ukubwa tangu Usiende Mbali, Rudi na hii DOZEE pia, umeona, ambao ndo inaanza sasa kuwa ya moto. Kwa hiyo malengo ni kufika mbali, Nedy kufahamika, malengo ni kufika kupiga hatua ya kutoka hata nje kwenda kufanya mashows, umeona. Malengo ni kujulikana, kuwa na connection kubwa na watu. Nafikiri hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kunisogeza na kuwa na malengo yanayozidi siku hadi siku.
Alright, I like that. So right about now, ngoma ya kwanza ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma ya kwanza kabisa tunaanza 1 kwenda 5.
Au tunaanza tano kurudi chini?
Mwenyewe tano kurudi chini.
Tano kurudi chini.
Yeah.
Ngoma yangu ya tano kabisa kiukweli nikikaa kwamba da nasema bwana, hii nyimbo ni kali sana bwana. Inanipa vitu fulani kwamba hata nikiwa kwenye gari, unajua nikiwa nyumbani tu nimechill, huwa nasikiliza. Nimependa melodi yake. Pia nimependa jinsi alivyobadilika. Unajua ni mtu ambaye hatukutegemea kama anaweza akaja hivi. Davido If, ngoma yake kiukweli naipenda sana, napenda kusikiliza melodi zake, maneno yake pia.
Oh yeah.
Unajua ni kitu tofauti amejaribu kukifanya na hatimaye kimekuwa bora pia.
Oh yeah. So Davido, If you already know. Bana Nedy, kumekuwa na story kibao sana kitaa zikieleza kwamba wewe na Dimpoz ni kama vile vitu haviko sawa, yani like kama mlikuwa mmezinguana. Lakini juzi mimi nimeona Dimpoz amepost kwenye Instagram na akakufagilia sana. Sasa nataka nisikie kutoka kwako. Ni kweli like nyie na Dimpoz mlikuwa hamko sawa, lakini sasa hivi kama mmerudi tena kuwa sawa?
Hapana, hatukuwahi kugombana mimi na Ommy na hakukuwa na kitu chochote ambacho hakikuwa sawa. Tulikuwa sawa, kila kitu kilikuwa sawa, lakini nilishangaa mimi mwenyewe hao maneno kwa sababu nilikutana nao kwamba wamegombana wale bwana, iko hivi iko vile, lakini haikuwa hivyo. Ni kwamba tuko pamoja na tunaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ulivyotoa ile Usiende Mbali, then ukaja ukatoa Rudi, na imekuwa ni kama mwendelezo wa zile Usiende Mbali, like this time unamwambia usiende mbali, then umetoa Rudi, it's like kama unamwambia usiende mbali, then kama unamtaka arudi tena hivi. Na story ni kwamba hizi ni ngoma zote mbili zina historia, ni true story kwako. Kuna mtoto mmoja mkali sana ulimuimbia kwa hisia sana asiende mbali na unamtaka arudi. Sawa. So mmeshamaliza matatizo zenu wewe na huyo mtoto huyo?
Unajua jamii ndo tunayoiongelea, au sio bana?
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwamba Rudi imeweza kuwamalizia matatizo ya mahusiano mengi katika jamii mpaka sasa. Naamini kitu kama hicho.
So wewe na yule mtoto mmeshamaliza, sio?
Mtoto gani bwana mzee?
Si kwenye yule usiende mbali yule?
We mzee, we mzee.
Kwenye yule usiende mbali yule. Amejipiga tattoo moja matata sana. Hatari sana, wa moto. Yeah?
Hamna bana, hamna.
Sawa, okay sawa. Kwa nafikiri mimi na kesi, mimi nakwambia tu fact moja ni kwamba Aprili 28, Aprili 18, tarehe 18 mwezi wa 4, ulipost video IG na ukaandika kwamba distance is not an issue. In the end I have you. Alafu ukaiweka kwa maandishi makubwa kwa maana kwamba unataka kuisisitiza zaidi, sawa? Alafu ukaweka ki emoji fulani hivi cha kopa zile nini nini nini, sawa eh? So ndo huyu mtoto ambaye ulimuimbia usiende mbali na this time ukamwimbia rudi.
Cha kwanza kabisa mi nyimbo huwa simuimbii mtu, yani kwamba nimwimbie mwanamke, hapana. Kiukweli nyimbo huwa naandika kwenye kile ambacho nakiona, idea ambayo ninayo kichwani, storyline ambayo nataka kuiandika katika wimbo ya sipendi kuvihusisha vitu vyangu na kazi zangu, yani kwamba kazi zangu zinakuwa tofauti na vitu vyangu binafsi vinakuwa tofauti. Kwa hiyo sipenda kuchanganya kwamba naandikia nyimbo kitu fulani, hapana. Yani sawa sawa na kwamba leo nitoke hapa nidondoke labda kimziki nishuke kidogo, alafu nije nikae niandike nyimbo eti nilishuka kimziki ama nilifanya hivi. No, hivyo ni vitu vyangu binafsi. Kwa mimi nitakuja tuna idea ya wimbo ambao utakuwa tofauti.
Sawa, kumpost vile kwamba huyu ndo official, umeamua kumweka kwenye ulimwengu wa Instagram kila mtu ajue.
Ukweli unajua siku zote hisia wanasema hazijifichi. Kwa hiyo hisia zimenikubali nifanye kitu kama hicho, so mwisho wa siku hivyo.
Sawa, wasanii wengi wanaonaga kama ni shy vile kupost baby zao, kuwaweka kwenye mitandao ya kijamii ni kama vile wanawaweka kwenye pages alafu ni kama vile vitu vyao vya ndani sana. Though wengine wanaona ni mzuka tu kama vile wewe umeamua kujibutua. Wewe take yako ilikuwa ni kumuonyesha kwamba unampenda au ulikuwa unaamua kuionyesha dunia ya Instagram kwamba uko na bebe mkali, na pia ilikuwa labda imekuwa ni sharti lazima umpost, maana kuna bebe zingine usipoziposti mzee ni shy. Wanataka uwapost.
Amna bana, ni kitu tu ambacho niliamua. Sikutaka kwamba Instagram waone, sikutaka kwamba nini, I mean kwamba yeye afurahi ama sijui ndo namuonyesha napenda sana. No, ni zile feeling, ninavyozungumzia feeling kwamba ya inatokea tu kwamba unaposti tu, unajua feeling zile kwamba unaamka leo, mbona kama nataka kuposti tu kitu fulani, then unafanya.
Alafu Januari 30 pia ulimposti, alafu ukasema hakuna chai isiyokuwa na sukari na kama ukiona haina basi ujue ni ya mgonjwa. Alafu yeye akapita pale chini akasema mume wangu, yani yeye sasa ndo akasema mume wangu. So huyu ndo like mmeshamuengage, mko pamoja, una plans za kuja kumuoa baadaye?
Nisiwe mnafiki ama nisiwe muongo kwamba unajua siku zote binadamu tunapanga vitu, ya? Lakini Mungu ndo anayejua kila kitu kwamba nini kesho yetu, umeona? Naweza kusema kwamba nawaza kitu labda kikawa kizuri then baadaye kumbe sicho, ama naweza nikawaza ni kibaya alafu baadaye kumbe ndo kizuri kwangu. Kwa hiyo kiukweli mpaka sasa nipo, lakini naamini kwamba kile ambacho nakiamini ndicho ambacho Mungu ataniwekea. Pia sitaki kuweka imani ya kwamba eti hatutafika sehemu fulani ama tutafika sehemu fulani. Vitu vyote vinatokea. Kwa hiyo hiyo kwamba nisiongelee kwa sababu ni binafsi sana ya.
Alright, so right about now unaenda unabonyeza tena ngoma gani nyingine na kwa nini, then mastori kibao yaendelee.
Ngoma ambayo naenda kuibonyeza sasa hivi, kiukweli ngoma kwanza nilikuwa naisikia sana sehemu nyingi nyingi tofauti. Umeona, najiuliza huyu nani? Umeona, afu nasikia sauti tofauti tofauti. Umeona, sauti moja nikawa naijua Sean Paul kwa sababu sauti yake siku zote inajulikana, lakini zingine mbona mimi sizijui? Afu ngoma, yani nikipita huku redio hii ninayo, redio hii ninayo, kwenye gari ninayo, klabu ipo. Yani unaweza ukapanda gari ya mwana ile umekaa hivi unashangaa, unaambia bwana hii ngoma ni ya nani?
Mdundo na kita.
Umeona, lakini baadaye nikaja nikakaa nikasema hii ngoma hebu ni download nisikilize, na mwisho wa siku ndo ikawa nyimbo yangu nzuri ambayo nikikaa labda niko home tu napenda ni play while nafanya vitu vyangu vingine. Ni Rockabye by Clean Bandit ambao amemshirikisha Sean Paul na Anna Mari.
Oh yeah. Na hii ngoma unapokuwa unaisikiliza inakuwaga na hii, yani like unatamani sometimes labda uje kupita na mikato kama hii kama msanii, au inakuwa inakupa inspiration
Unajua unaposikiliza nyimbo kama hii kuna vitu fulani unaweza ukajikuta kwamba vinaingia kwamba melody ndo ambayo itakushawishi wewe kufanya kitu. Unajua unaweza ukashangaa hata uki stop hivi ile melody tu inajirudi, unashangaa nini. Kwa hiyo kama inashawishi unaweza ukashangaa umeshika karatasi unapita kibongo flavor lakini una melody tofauti. Kwa hiyo kiukweli napenda kusikiliza, inanipa wakati labda nafanya kitu, inazidi labda kunipush na kuwa na feel good na hivyo.
na mizuka hiyo.
Yeah.
Alright. E bana Nedy, kumekuwa na Q kama nilivyosema mwanzo, like kama kuna kifoleni fulani hivi cha wanamuziki wengi, wasanii wengi, madogo actually vijana ambao kila mtu anataka kufika pale kwenye nafasi, kila mtu anataka kuingia kwenye mainstream, sawa? Lakini kwako wewe unaichukulia ni kama challenge au unaichukulia kama ndo kitu ambacho kina kumotivate kufanya kazi zaidi? What's your take on that?
Kwangu mimi nachukulia ni kitu ambacho kinanimotivate kwa sababu unajua siku zote kwenye kutaka kushinda ni lazima ukutane na vitu ambavyo vitakupa changamoto ya kuweza kushinda. Kwa hiyo kama hutakutana navyo utajikuta unazembea, utajikuta unaona kile unachokifanya chote kawaida, lakini ukikutana na watu wana njaa kama uliokuwa na wewe, mimi naamini kwamba unajikuta unakuwa na njaa zaidi yao, kwa sababu kama una malengo ya kufika sehemu fulani then unakutana na wenzako pia wana malengo kama yale, unamshawishi mtu vipi kwamba amini wewe ndo unataka kufika kule? Unamprove mtu vipi? Kwa hiyo ni lazima uonyeshe kile ambacho kitakuwa tofauti na yule ambaye yupo katika ile safari yenu. Kwa hiyo changamoto nafikiri zinazidi kutujenga, kuwepo kwa vijana wengi, kuwepo kwa vitu vingi ambavyo vinafanyika ndio vinazidi kunifanya kwamba mimi nataka kuonekana tofauti na wengine ili nikaweza kufika malengo yangu.
Alright, that. Katika video yako hii hapa ya Doze, nimeona mwishoni pale au mwanzoni something like that, inatokea logo ya PKP.
Yeah.
Hii ni moja kati ya makubaliano ambayo nyie mnayo, like bado naendelea kufanya kazi, kwa sababu zilitoka story kwamba kama nilivyokuambia mwanzo, yani hakukuwa tena na kufanya kazi kwa Nedy Music na PKP na Dimpoz na vitu kama za namna hiyo.
Actually logo ni kutoka video ya kwanza mpaka ya sasa hivi. Umeona? Hatukuwa na ugomvi na hatutakuwa na ugomvi. Kama tutakuwa tumeachana Ni kwamba itakuwa sasa officially kwamba mimi ni kivyangu, Ommy ni kivyake, lakini tuko pamoja na tunamuomba Mungu tuwepo pamoja, kwa sababu unajua binadamu ni wabaya, wanaongea maneno tu kila siku, wanataka labda wamuone mtu yupo hivi, wamuone mtu kafanya hivi. Kwa hiyo kiukweli mimi bwana namuomba Mungu ya wanadamu yasiwepo, kwa sababu ya wanadamu ni mabaya. Kwa hiyo tupo pamoja toka video ya kwanza mpaka sasa hivi, na tutaendelea kuwa pamoja na logo itaendelea kuonekana pia.
Oh yeah.
Yeah.
Unaamini katika long distance relationship
Mimi naamini.
as far as ile post yako ya April 18 inahusika hapa pia?
Hapana, tofauti na hapo, unajua nimejaribu kujifunza kutokea kwa watu wengi tofauti tofauti, na nimeona kuna zingine huwa hazifanikishi, lakini zingine zinafanikisha, na mwisho wa siku naona kabisa yanatimia malengo. Kwa hiyo siku zote kwenye kitu kimoja lazima ufikirie mara mbili kwamba kuna kuwezekana na kutokuwezekana, lakini kwangu na imani kwamba kuna kuwezekana, kwa sababu yapo ambao nimeshuhudia matukio, umeona, na yapo ambao nimeshuhudia pia hajafanya. Kwa hiyo imani yangu mimi inawezekana.
Alright, sawa. Kuna siku moja hivi kwenye Instagram yako nimepekua pekua nikakuta post ya huyo bebe, sawa, ambaye ndo kama official fulani hivi umemweka, amejichora tattoo jina lako Nedy Music pale, alafu ukaiweka ile mnyamwezi ukawa umeshare. Na wewe umejichora tattoo ya jina lake.
Mimi singependa kuzungumzia hivyo vitu.
Una tattoo?
Hapana, sina tattoo.
Hauna tattoo? Okay. Ulipokeaje baada ya kuwa amejichora tattoo ya jina lako?
I was so happy. Unajua ni kitu special kufanyiwa vitu kama hivyo, kwa sababu ni sawa sana mwanamke kukubebea mimba.
Very special.
Kuna wengi, lakini dunia ya zamani ilikuwa wazee wetu wanatuambia mwanamke akikubebea mimba anakupenda. Ila dunia sasa mwanamke akikubebea mimba ana malengo yake. Mwingine anasema ndo hapa hapa nitapochumia hela, mwingine hapa hapa ndo wewe mtoto wangu ataishi vizuri. Kwa hiyo dunia sasa hakuna kitu kama hicho. Ila hichi kimenionyesha kwamba nime appreciate kile alichokifanya, ni kikubwa kwangu. Yeah.
Alright, sawa. Kama msanii, najua kuna time unakutana na ngoma kibongo bongo, achana ile pale ngoma ambayo tumetoka kuisikia. Kuna ngoma gani ya kibongo ambayo ukikaa ukisikia unatamani like kama da, kama hii ngoma kama ingekuwa ya kwangu hivi, like una vibe nayo sana, unamizuka nayo?
Kwa kukaa kusema kwamba natamani ingelikuwa yangu, hapana. Nisiwe muongo, umeona. Lakini nyimbo zote ambazo zinakuwa ni nzuri na ninazozipenda kiukweli, mimi kuna nyimbo ambayo naweza nikakwambia natamani hata ingelikuwa yangu, lakini ndo ya muda sana, kwa sababu ni nyimbo ambayo naipenda. Yaani nitazunguka miaka 100 naitaja kwenye ngoma zangu nitazozitaja, umeona.
Ambayo ni ngoma gani? Okay.
Kiukweli ni nyimbo ambayo natamani, yani hata ningeambiwa basi rudia hii nyimbo, mimi nimekuruhusu, mimi natamani nirudie hata kesho.
Eh bana.
Kasimu Mganga, Ndoa Ndoana, ni nyimbo ambayo naipenda sana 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 sana.
Hatari sana. Hatari sana.
Kwa hiyo labda kwenye nyimbo kama hiyo naweza kusema natamani sasa ile ngoma sasa ingekuwa yangu, lakini zipo sasa hivi nyimbo nzuri, zinafanya vizuri. Asijai kusema kwamba natamani zingekuwa zangu, kwa sababu naamini kwamba ninao uwezo wa kufanya nyimbo na ikawa nzuri kama zinazofanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. So kwa kifupi ni Kasim Mganga Ndoa Ndoana.
Yeah.
Tufanye kama tunaibonyeza pia, si ndio?
Yeah, kwa sababu ni namba 3 hiyo tena.
Alright. Kasimu Mganga Ndoa Ndoana. Yuko na Blue Bice humo ndani.
Yeah.
Oh yeah. Yeah, so yeah. Hizo ni shout out kwa washikaji zetu ambao wamedondosha kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Na of course you already know. Ebana Nedy Music.
Yo.
Nataka nisikie kutoka kwako ile inspiration za kuwa unaandika ngoma zinatokaje kwako?
Kuweza kukaa chini na kuandika nyimbo. Kwanza kabisa huwa nafuatilia vitu vingi ambavyo viko katika jamii tofauti na nyimbo. Mimi sipenda kusikiliza nyimbo eti kujua huyu alifanya nini na mimi nifanye kitu gani.
Yeah.
Napenda kukaa chini kuangalia kwamba okay, kitu gani ambacho kinafanyika sasa hivi kwenye jamii. Umeona? Ama tofauti na kwenye jamii, kitu gani ambacho ninacho kichwani kwamba idea ya wimbo gani ni uandike, lakini wimbo huu nitauandika uwe na maana pia, usiwe tu wimbo ambao mtu ukimwanzia mwanzo mpaka mwisho, hata kwa kumuelezea labda hapa mimi nilisema hivi na hivi na hivi na hivi, hajui nini ulimaanisha, kwamba mwanzo umeanza tofauti na mwisho unamaliza tofauti. So ya nakaga chini, sipatagi, yani sipendagi ile kwanza kuandika siku hizi kwa nyimbo nzima eti kwenye daftari without beat.
Umeona, napenda nipate beat ili niweze kujua melody yangu napita vipi. Umeona, wapi naacha hivi, baa hizi na hizi zinapishana vipi. So yeah, napendaga kufanya kitu kama hicho yani.
Alright. So right about now neno na drop tena ngoma gani nyingine na kwa nini?
Hivyo yani. Kuna madude ni mengi unajua kutoka kwangu. Kwa hiyo kiukweli naweza kusema kwamba zamani nilikuwa na mchezo nikikaga naandika nyimbo moja kama hivi nikija nikitambulisha. Umeona kama hivi Doze siingii studio mpaka Doze nikiona kabisa mwisho wake, bwana kama nahitajika ngoma mpya ndo narudi tena studio. Umeona, which sio kitu kizuri kwangu.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo inapelekea kwamba sasa hivi ninachokifanya huku Doze ipo, lakini naendelea kupika studio ngoma kali ambazo naamini kwamba hata nikipachikia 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 ni watu wana enjoy good music.
So tunaenda kuisikiza Doze saa.
Yeah.
Alright. So boys and girls, ladies and gentlemen, kwa mara nyingine tena ngoma ya Nedy Music Doze kwenye show la Kibabe The Playlist. Of course ndio imekuwa ngoma ambayo imepata hashtags nyingi zaidi kwenye comment za washikaji kibao. Sawa eh? Hii Doze ina maana gani?
Doze ni neno la Kikongo ambalo maana yake ni sawasawa na kama, kwa kufafanua zaidi, unajua mtu unaweza ukamwambia kiufupi asielewe.
Yeah.
Labda kama hapo una play music, mimi nakwambia doze doze, yani tulia tulia, unazijua zile kwamba subiria, tulia tulia. Doze ni tulia tulia, shikilia, subiri, wait, yani vile vitu kama hivyo hivyo hivyo.
Wait a minute. Hold up. All right. Doze, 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 doze.
Yeah.
Hold up. Chill. Wait a minute. Relax yo. Yeah.
Yeah.
Nedy Music. Sawa. Ngoma ndio hiyo hapo Doze, Doze. Sawa eh? Bado ngoma moja ya mwisho kwenye show la Kibabe The Playlist. Tumalizane na zile ngoma tano ambazo Nedy Music anazikubali. Then ma story faster faster ya mwisho mwisho, sawa. Nedy Music, ni rangi gani ambayo unaipendelea sana?
Nyeupe.
Nyeupe.
Yeah.
White ndo rangi ambayo unaipendelea sana.
Sana nyeupe na nyeusi.
Black and white, sawa. Viatu unavaa size namba ngapi?
42.
Jeans, t-shirt.
30. T-shirt mimi napenda slim fit hizi ambazo ziko sawa na mimi.
Oh yeah. Unaonekana unavaa sana suit hivi nini, bling bling and stuff like that. Hizi suit unanunua una kodi zingine?
Suti mi nanunua.
Unanunua.
Yeah.
The most expensive suit, ile ya gharama zaidi kununua ilikuwa ni kiasi gani?
750,000.
750,000. Wow, sawa. So Nedy Music, tunaenda kuimalizia ngoma ya mwisho, sawa eh? So, but right about now ni maswali ya yes no, ndio au hapana, alafu tunakuja kwenye tofauti kati ya sawa, faster faster. Ni kweli ulizinguana na Ommy Dimpoz, ndio au hapana?
Hapana.
Ulizinguana na Mubenga?
Hapana.
Ni kweli unajichubua?
Hapana.
Ni kweli unalala kwa Jimama? Ni kweli unanunuliwa gari na Jimama?
Hapana. Hapana.
Ni kweli unalelewa na Sugar Mami?
Hapana.
Sugar Mami anakulea.
Hapana.
Unalelewa na Sugar Mami.
Hapana.
Unalipiwa studio na Sugar Mami.
Hapana.
Video zako zote umelipiwa.
Ya, na uongozi.
Unatamani kwenda Ulaya?
Natamani.
Unaamini katika mapenzi ya long distance?
Ya.
Okay, tofauti kati ya Young D na Dogo Janja.
Tofauti yao miziki wanaofanya wote si ni hip hop. Umeona tofauti yao, sijui kwamba labda huyu ni Dogo Janja, huyu ni Young D.
Messi na Ronaldo.
Mguu na kichwa.
Guna kichwa.
Kwamba mi unajua nina mguu wa Ronaldo, kichwa cha Messi.
Tofauti kati ya WIZKID na Davido.
Kwanza wote wa Nigeria bana, tofauti si kwamba huyu wote sawa bana, hakuna tofauti bana.
Lazima kuna mmoja na kitu tofauti na mwenzake.
WIZKID ni mbaya kwenye mamelodi kuliko Davido. Unajua Davido tu ni mtu ambaye anaweza hata akaandikiwa, ila WIZKID ni mnyama, anaweza hata akaandika nyimbo kubwa za watu wengine tofauti na Davido.
Tofauti kati ya heshima na adabu.
Heshima na adabu. Heshima ni kumheshimu mtu, adabu ni heshima unaweza ukaionyesha kwa mtu, lakini adabu ni ile ambayo inakuwa ndani yako kwamba hata neno chafu unashindwa kulitoa, tofauti na heshima. Heshima mimi unaweza ukakaa tu hivi, hata kwa macho tu hivi kuna kitu ukakifanya, unajua mtu akasema huyu ana heshima, lakini adabu unaweza ukaiongea pia.
Alright, ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma ya mwisho ni Usiende Mbali. Na kwa sababu kwa nini Usiende Mbali ni ngoma ambayo imeweza kunifungulia milango yangu yote. Ni ngoma yangu ya kwanza ambayo imeweza kunitambulisha kwa Watanzania wote.
Yeah.
Ni ngoma yangu ya kwanza ambayo imeweza kunipigisha hatua kubwa tangu Nedy mpaka kuwa Nedy yule ambaye anapendwa ndani na nje ya East Africa. Yeah.
Oh yeah, so usiende mbali.
You're my love, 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 le, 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 le.
Ingawa Nedy Music amekataa kuniambia hii ngoma ni dedication kwa yule mtoto mkali sana na impostigi IG, but sio kesi, you already know. Made in Africa, Zala Africa, mimi the baddest boy Omary Tambwe Lil Ommy. Nedy Music shamaliza ngoma zake tano zikubali na mastori kibao. E bana Nedy Music, kitu chochote kile ambacho ungeshare kwa mafans.
Kitu ambacho naweza kusema cha kwanza kabisa, hii ni bora kwao na nzuri kwao ambao nataka iwafikie DOZEE.
Yeah.
Ni nyimbo ambayo naamini wataipokea vyema na wataipenda na itakuwa nyimbo ambayo nilitaka iwe, yani itafika malengo yangu pia kupitia wao mashabiki zangu ambao wananipenda na mimi pia nawapenda.
Oh yeah.
Chingine cha kusema kwamba waendelee kunisupport kijana wao, nifike malengo, nifike pale ambapo napahitaji ili tuendelee kufanya vitu vikubwa na vizuri.
I like that, I like that, I like that. So boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the baddest boy Omary Tambwe Lil Ommy. Mimi na sign out. Jumatatu atadondoka Christian Bella kwenye Maisha Mseto kwa ajili ya kuja kumpa heshima mama, sawa eh? Wale mama wote wa Kiafrika tunawa proud, tunajivunia nao and stuff like that. Lakini kesho ndio siku ya mama duniani, so shout out kwa kina mama wote duniani, shout out to mama, mama, you are appreciated. Au sio pande za Tabora. By the way, wiki ijayo anadondoka kwenye show la Kibabe Idris wa Kitaa. Mnyamwezi nitakuwa sipo hapa, nitakuwa nimesepa kidogo, so Idris kwa sababu si mwanangu, so nitamwachia hapa, atafanya maonyama yake. I think Mungu akitupendeza tutaonana wiki ile pale ingine, sawa? So I dedicate this one kwa kina mama wote duniani, kina mama wote wa Kiafrika, especially to my mama. Yeah. I made it. Kwenye show la Kibabe the Playlist, mimi the baddest boy Omary Tambwe Lil Ommy. I made it.
The Playlist.